Wa ITV ni kuwa mbele yako kwa ajili ya kukupa raha, kwa ajili ya kukupa burudani, lakini inazidi zaidi pale ambapo naamini kabisa kwa namna moja ama nyingine mimi nasababisha wewe unatabasamu hapo ulipo. Kama ambavyo mimi natabasamu mtazamaji, basi naiomba na wewe pia niweze kuiona tabasamu yako, japo tuko mbali, lakini kwa kutabasamu hapo ulipo tu utakuwa umeutendea haki moyo wangu, utakuwa umeutendea haki pia na moyo wako. Karibu sana katika Shamsham za Pwani ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote isipokuwa hapa ITV peke yake, ndipo ambapo unaweza kuzipata Shamsham za Pwani. Na kwa sababu hapa ndipo ambapo unapata zile shamsham za pwani, basi na mambo mengine mazuri yote unayapata hapa hapa, nikimaanisha burudani nzuri ya muziki wa taarab ambao unausuza moyo wako, unaondoa magharibi ya roho, unakupa furaha na raha. Lakini kama ilivyokuwa kawaida, mtazamaji, tukikutana waungwana siku zote, basi tunaanza kusalimiana, alafu mambo mengine yaendelee. Ila wale wasimamia kucha, watu wana wasiopenda raha, ambao wamezoea karaha, sisi tunawapa nafasi wakae pembeni, watu wache, si tule raha zetu. Kawaida yangu mimi mtoto mwenye zangu na ari huwa sibahatishi. Namba yangu moja tu mimi nayo mjini, unataka ndivyo utaki ndivyo, lakini habari ndio hiyo. Mimi naitwa Hawa binti Hassan, ndio jina nilopewa na wazazi wangu. Habari ya wakati huu, wewe ambaye unatazama Shamsham za Pwani, wajisikiaje na hali? Pole kama waumwa, lakini karibu kama uko na afya zako, jitikise kwa raha zako vyovyote unavyojisikia. Lakini kama unahisi pia kujitikisa huwezi, mwili umekuzidi, basi atako bazi. Ila wenzangu na mimi ambao tunajua maana zaidi, basi huwa mara nyingine wimbo wako unacheza na jicho tu, ukalipandisha, ukalishusha, ukalipeleka kushoto, basi inakuwa burudani imekuingia katika mtima. Uongo uongo. Hapo ulipo mimi nakuruhusu tu piga kelele, watu oyo. Hizi zote ni raha tu za Shamsham za Pwani, lakini mimi nataka nikwambie usiondoke, kwa sababu mara baada ya kupata burudani nzuri ya muziki, mimi nakupeleka moja kwa moja katika lile chungio ambalo naamini ndio sehemu kubwa ambayo wewe unaisubiri tena kwa hamu kubwa sana, kwa sababu unajua hapa ndipo ambapo utawafahamu zaidi wale wanaohusika katika tasnia hii ya muziki wa taarab.
Mi ndiyo furaha yangu kuwakaribisha kwangu, ninavyojisikia hamu ni kutaka vyangu. Mimi ndiyo furaha yangu kuwakaribisha kwangu, na ninavyojisikia hamu ni kutaka vyangu. Kwa kuwa mlinisema kila mtu kusema, kwa kweli sikuwa na mshipa nikaipata kali sana. Kwa kuwa mlinisema kila mtu kusema, kwa kweli sikuwa na mshipa nikaipata kali sana. Leo mwaka mnanitazama, lao mngejua, naendelea kama saa, roho yangu imetulia. Leo mwaka mnanitazama, lao mngejua, naendelea kama saa, roho yangu imetulia. Basi tumeja visa, nafsi za wasuta. Basi tumeja visa, nafsi za wasuta. Kupanda mbirimbi kwangu Sina ubavu kutunza sithubutu, kupanda mbirimbi kwangu mliniona mwehu, mkasema sina ubavu kutunza sithubutu. Mti kumwagilia sitaweza daima, ila Mungu ana makarama, kila jioni kanyesha. Mti kumwagilia sitaweza daima, ila Mungu ana makarama, kila jioni kanyesha. Watu kuona mti umekuwa wanifatafata, kinyongo khiana misina, chumeni mbirimbi ruhusa. Watu kuona mti umekuwa wanifuatafuata, kinyongo mia na misina, chumeni mbirimbi ruhusa. Hukumu mimi sina, yupo wa kuwashika. Hukumu mimi sina, yupo wa kuwashika. Lakini sasa mwazidisha, kwangu mnakuja na chupa, kunitaka kuwachumia na siki kutengeza. Lakini sasa mwazidisha, kwangu mnakuja na chupa, kunitaka kuwachumia na siki kutengeza. Kufanya wao wanazo, mimi mbirimbi pia nao siwezao. Nauliza ni ukate mbirimbi, kwani sasa imekuwa kero? Au nistahamili nipande mwingine, ili mbirimbi ziwe kibao? Nauliza na wauliza,
Pembeni, sisi basi tuendelee kula raha zetu ilivyokuwa kawaida yetu. Tukimaliza burudani nzuri ya muziki ambayo mmetoka kuitazama hapa sasa hivi kutoka kwake Bibi Mosi Suleiman akikwambia Mbirimbi, alivyoanza kuupanda, wewe tena ulianza kumnyoshea vidole, atauweza wapi? Mpeni siku mbili tu utakufa. Hatimaye ule umekuwa. Mwisho wa siku, badala ya kuja kuomba mbirimbi ukachuma, unaitaka stiki yangu niloitengeneza, au unataka nichume nikutengeneze stiki? Inawezekana wapi? Haiwezekani. Anatokea Dar es Salaam Modern Taarab. Tuondoke hapo sasa, twende moja kwa moja katika chungio. Nimefurahishwa na mwanzo wake Musa Bez, ambapo umemsikia mwenyewe vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ameuza chenji, amechekesha, amevaa yale maguo na mavitambi makubwa makubwa barabarani, amepiga sijui bendi ya videbe na nini na nini, lakini mpaka hii leo yuko katika kundi la Jahazi Modern Taarab. Safari yake haikuwa ndogo, inatupa fundisho na wengine pia kutokukata tamaa mapema, kwa sababu inawezekana kuna watu wengine wakakukatisha tamaa, lakini mwenyewe kwa sababu umeamua na tayari umethubutu na una hamu na unataka kufika pale ambapo unahitaji kufika, basi ameweza kufika. Kwa hivyo usikate tamaa. Kama watu wanakukatisha tamaa, we komaa tu, we gangamala tu, we jitoe tu, we amua tu, we fanya tu, mwisho siku kitaeleweka. Wale wale waliokuwa wanakusema vibaya watarudi tena kwako, watakupa big up, watakuomba. Ndio maisha yalivyo. Najua ukitazama chungio unajua kabisa Hawa hawezi kukaa peke yake kwenye kiti kubwabwaja katika chungio, lazima awe na mtu ambaye amemkusudia kumchunga. Na kwa siku ya leo namchunga huyu ambaye unamuona mbele ya runinga yako, mbele ya TV yako, ndo ambaye tumemweka katika chungio leo, tunamchunga. Inawezekana kabisa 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 humfahamu, hujawahi kumuona, au ukimwona amepita tu kidogo hivi nini, alafu basi. Kama ambavyo tunafahamu mara nyingi wale wanaopiga piga vyombo huwa hawajulikani sana katika baadhi ya tasnia, katika baadhi ya sanaa hizi za muziki kama bendi kama nini, yaani ni mara chache sana kwamba wanafahamika sana, kuonekana mara kwa mara. Anaweza kapita barabarani hata mtu asimjue, labda mie Hawa ninayemfahamu basi ndio kasema ah, fulani yule kapita, lakini utamfahamu vizuri huyu hapa ambaye tunamchunga kwa siku ya leo. Kwa jina ambalo mimi namfahamu kwa jina la Musa, na kwa sasa hivi kuna jina limeongezeka mbele kidogo, anaitwa Musa Bez. Sasa sijajua tangu alikotoka alikuwa anatumia hilo jina ama vipi, lakini mimi kwa mara ya kwanza kabisa namuona huyu kijana, nimemuona katika kundi la Dar es Salaam Modern Taarab kama sikosei. Kama kuna tofauti na hapo, yeye atatuambia kupitia chungio. Sasa mimi nakufahamu, nimekuwa nikikufahamu kupitia kundi la Dar es Salaam Modern Taarab. Sasa mimi nataka nijue hiyo safari yako ilianzia hapo hapo Dar es Salaam Modern Taarab au ilianzia sehemu nyingine, na hicho kipaji chako cha kutumia hilo gita la bass ulikinunua kwa gharama gani na wapi? Yaani anzia ulipoanzia kabisa mwanzo, ili hata na mtu mwingine ambaye anakutazama ajifunze, ajue kwamba ulipita njia zipi na yeye aweze kupita afike kama ulipofika wewe.
Mimi kwanza chimbuko langu, mimi nilikuwa mtu wa comedy.
Ehe.
Cheza sana mambo yale kuweka vitumbo nini nini.
Ehe.
Sawa eh? Nikaja nikaingia nikacheza ngoma za asili.
Sawa.
Cheza sana ngoma za asili mpaka nikawa mwalimu wa ngoma za asili.
Wa ngoma za asili. Wapi huko?
Mabibo jeshini. Sawa? Nikawa mwalimu. Badala hapo nakumbuka kulikuwa kuna kundi moja walikuwa na magita ya kuchonga. Walikuwa wanafanya kama ule muziki, kama unakumbuka kuna kipindi fulani kulikuwa kuna bendi inaitwa Wavume lakini wamo.
Ndio.
Unakumbuka kumbukaga wanapiga piga na mabati mabati kama vile yani.
Ndio. Ehe.
Umeona? Mimi nikawa napenda.
Aha.
Sawa, na nikumbuka nikaiba. Kuna kigita nimekiba. Sio waliendaga kwenye show, sio ilikuwa wapi, kumbukumbu kidogo kama imenitoka. Nikaa nakifanya kama zezezeze fulani yani. Umeona? Nipo. Katika kupenda penda imeenda nimekwenda siku zinavyo, ila siku zinavyobadilika mwenyewe na kwa sielewi. Basi nikajikuta tu kwamba na prove, yani naelekea kupanda tu kila siku zinapokwenda vile. Unaona, nikaachana vile, nikaona ngoja niende kwenye bendi ili nipate ujuzi zaidi. Na kweli nilipofika Mungu kajalia nimepokelewa vizuri. Kwa jinsi nilipopokelewa watu wakajua labda kama mpigaji ambaye mkubwa, yani nilipoonekana muonekano wangu mimi watu wakajua mtu ambaye mzoefu, kumbe mimi nimeenda nataka nijifunze.
Bendi gani hiyo sasa?
Hiyo ilikuwa Adeni.
Aha.
Muda mrefu.
Okay.
Naona nimefika Adeni pale kweli nikapata watu, kuna mtu mmoja kipindi hicho anaitwa Ali. Sasa hivi nimemwita Ali Kichupa.
Aha.
Sawa? Yule kanipokea pale, katemazika kanipokea, kanifundisha zile drums zile. Kweli nikawa Kajua baada ya hapo nikaja kuna bendi inaitwa Super Shine.
Ndio.
Sawa, kwa Super Shine pale wale ndio wamenifanyaje sasa kunifumua masikio na kujua kwamba kuna muziki unaitwa taarabu ambao ndio unaelekea hivi.
Mm.
Sawa, na mbele mabadiliko yatakuwa hivi. Kwa sababu pale kuna walimu, kuna kina Sale Musa, kuna kina Bwiga, kipindi hiko wao wako Zanzibar Star. Zanzibar Star, Zanzibar Star. Kwa hiyo wakawa wanakuja pale kama kufanyaje?
Eh. Kuwafundisha.
Tu coach. Sawa, kina Lige wote wakawa wanafanyaje?
Mhm.
Wanakuja.
Mm.
Ilikuwa ukikutana nao watu wale kama yani kama ulikuwa unaipiga hii unaama moja unaenda kwenye B.
Kwa hiyo wakati unanyimwa vitafunio ulikuwa ni wakati gani?
Iko kipindi cha kujifunza. Adeni hiyo.
Mhm.
Sababu si ndo nakwenda mazoezini. Sasa mimi nakwenda mazoezini bisi kashanishika, wale wanapoenda kwenye show mimi wananiacha. Sababu unapotaka kwenda kwenye show mtu ambaye tayari ushajua. Na zamani muziki inafuatiliwa sasa hivi.
Ushajua. Eh.
Naona?
Aha.
Kwa hiyo sasa mimi kwa kielele changu nahitaji kwenda kwenye show nione watu wanafanya vipi na inakuwaje.
Kwenda kwenye show. Mm.
Sasa nilivyoenda mara ya kwanza mimi nikaa nimenogewa huku mlango ushafungwa nyumbani wewe.
Nyumbani hapo sasa.
Na manyingi ukikesha, unajua tatizo la kukesha kuamka saa 5 saa 6.
Eh. Mm.
Umeona? Sasa mimi nilikuwa nikiamka saa 5 saa 6 pale bi mkubwa tayari chupa la chai liko pale na kipindi kile anatengeneza tengeneza nini mambo ya chapati chapati nini, kwa hiyo naenda kujipendelea kwa chapati. Sawa? Mimi nikawa mtu wa kulala tu. Nasubiri saa 10 mazoezini. So bwana mkubwa akaja kushtuka.
Kwa ukiamka ukienda pale chapati hamna kitu.
So mimi mzee wangu fadhangu mimi ni ustazi.
Mzee huyo sasa. Ehe. Ehe.
Sawa? Ni imamu wa msikitini pale Tandika pale Davis Corner.
Ah.
Sasa yeye kitu kama kile pale ikawa hakipendi. Lakini sasa mimi napenda.
Utafanyaje?
Umeelewa? Kwa hiyo ikabidi nije najiiba. Sasa kunikomoa na huyu mtoto asikii, tunafanyaje?
Mm.
Naona akikaa na njaa ndio itakuwa vizuri zaidi.
Hata enda huko kukesha.
Hataenda. Kwa la msingi mimi nikaa napewa na choma kidogo, baba yako akasema usipewe vitafunio, chai hapo.
Usipewe kitafunio. Kwa unapiga chai yako kavu fresh kabisa.
Barida. Yaani ile ni fresh kilo safi. Kwa nikifika mazoezini inabidi sasa saa 8 niko kule mazoezini.
Eh.
Nikikuta kama watu wamenunua chipsi, kuna ugali mimi navamia.
Wakula tu.
Nimeenda kishida shida hivyo hivyo. Ndio maana nikasema kwamba wenzetu sasa hivi wamepata mteremko, mimi nasema.
Okay. Wanapata bahati. Aya, baadaye utakuja kuniambia kwa sababu tayari wewe umeshakiri kwamba umepita kwenye mikono ya watu kujifunza. Sasa na mimi nitatamani kufahamu kutoka kwako kwamba na wewe nani unayejivunia kwamba amepita kwenye mkono wako, kwa sababu na wewe ulipata mafunzo. Lakini ulitugusia hapa kwamba kuhusiana na kwamba umeuza mpaka chenji, ilikuwaje?
Issue ya kuuza change unajua ilikuwa vipi?
Eh.
Na mdogo wangu anaitwa Choro. Afu pale home pale tuko na frame nje kama 4 hivi, kwa sababu Davis Corner, nafikiri Davis Corner unaijua.
Mm.
Tandika, Yombo, sawa, unakuja za Kariakoo, stand ya Kariakoo.
Eh.
Kipindi kile kuna karavati pale. Kwa hiyo pale ilikuwa mateja. Sawa?
Mhm.
Yaani vurugu vurugu mechi ziko pale nyingi. Unaona? Kwa hiyo vijana tulikuwa tuko wengi.
Mm.
Kulikuwa watu wanacheza mpira, kulikuwa watu wanaimba imba, sawa? Na mimi peke yangu nasi ndio nilikuwa nimejitoa, sawa, nika najaribu kunapiga piga vivyo vyombo, gitaa, sawa.
Mm. Mhm.
Ila sasa wenzangu mimi hawakupenda muziki ambao nilikuwa nafanya. Wengine wanasema utakuwa shoga. Achana nayo. Kuna mshikaji yeye alikuwa anaimba imba shoga. Huo muziki sio. Unaimba. Mnanisoma vizuri?
Mm.
Sasa mna mdogo wangu huyo ndio nakwambia Choro.
Mm.
Wao walikuwa wanauza change. Unaona? Sasa mwisho wa siku yeye akasemaje, bwana msingi huu hapa.
Mhm.
Kaa hapo uze change.
Change. Go kaanza kuuza change.
Umeona mtindo? Sasa nitafanyaje sasa? Na mimi nikiangalia hata wananifundisha wanataka kuvuta sigara. Sababu kipindi kile pale kwamba sigara sana sana watu wanapenda pombe pombe kali kali ndio mtu anakufundisha.
Eh. Eh.
Yaani muziki ulikuwa muziki ile, sio muziki wa sasa hivi.
Eh.
Umeelewa?
Mm.
Basi mimi nikasina jinsi bwana hawa.
Unauza change.
Nimeuza change, sikufichi nimeuza change.
Kwa siku ulikuwa unaingiza shilingi ngapi?
Nategemea kwa msingi umekuwa ule wa laki au laki na nusu, nategemea kwa sababu naambiwa 1000 kwa 950.
Ehe. Kwa kila 1000 unaingiza shilingi 50.
Shilingi 50.
Kwa hiyo ukiwa na msingi wa laki unaingiza 1500 ama
Sasa umesoma Lakini watu wanaishi.
yeah.
Kipindi kile pale watu tunapenda sana kuvaa nguo za Patifamu zile.
Mhm. Mm.
Jinsi Patifamu kilikunja ile. Sasa mimi nilikuwa maskini na Mungu, utozi huo mimi sina.
Mm.
Sawa, mimi akili yangu yote ipo nataka kujua. Naona sasa wao wananicheka, nikiangalia ndio ile.
Mambo yenyewe hayasomeki.
Na yaani ni kwa mtu ambaye napenda ni kusema kweli kutaka kujua kuliko kwanza kuthamini pesa kwanza. Na kuthamini ublazameni.
Umeishi na wahuni. Umesema mwenye eneo ambalo ulikuwa unaishi lina vurugu nyingi, wahuni wahuni wengi.
Sana.
Ni uhuni gani ambao umewahi kuufanya unaujutia?
Hawa, mimi kwanza namshukuru Mungu tokea utoto wangu.
Mm.
Sawa. Watu wamejaribu sana kuniconvince niwe msela.
Mm.
Sawa? Lakini mimi namshukuru Mungu watu nimeishi nao wana fujo. Sawa?
Lakini mimi hata siku moja sijawahi kumkaba, ila kwenye ugomvi nilikuwa sipendi nione mtu anaonewa.
Hujawahi kufanya kitu. Hujawahi kukaba. Lazima uingie kati.
Yaani ndo nilikuwa niko hivyo. Yaani yule namshukuru Mungu, yaani yule shetani yule kidogo anafanyaje? Si kwa sababu kukua tena, nashindwa kuelewa.
Anaondoka kidogo kidogo.
Lakini katika makundi ile kana kiuno, kwanza watu walikuwa wanapenda kwenda beach. Mimi sikuficha mpaka umri huu, ukiniuliza beach nimeenda mara ngapi? Labda kwa nimeenda location. Nakumbuka location ya Babu Ayubu.
Ndio umeenda beach.
Beach.
Da, hongera sana.
Sikufichi. Watu wanachanga michango, sijui mambo yale makempu makempu kipindi kile ni kila kona kempu watu wanazindua.
Turudi katika muziki huu ambao umekusababisha wewe leo umekuja hapa katika Chungio kupitia Shamsham za Pwani, sawa?
Naam.
Na nafahamu kazi yako ambayo unaifanya kwamba wewe unatumia gitaa la bass, ndio kitu ambacho unafanya.
Yeah.
Sasa kabla sijaja kuhusiana na Dar Modern, nataka nijue unafanya vitu vingapi katika tasnia ya muziki wa taarab? I mean, unapiga bass guitar, kuna kitu kingine ambacho unafanya ama ni hiyo tu?
Katika muziki tukiachana na gitaa bezi, na idea kushika kibodi solo, lakini tofauti na mwenye chombo chake. Sawa, yaani nitakifanya sawa kwa sababu kuna kwenye tatizo.
Lakini kidogo. Umefanya kazi muda gani Dar es Salaam Modern Taarab?
Dar Modern nilifanya takribani kama miaka miwili sikosea.
Kuna kitu chochote uliondoka nacho?
Kama
Kuongeza ujuzi.
Dar Modern hakuwa hapaja kuwa na walimu.
Wewe ulikuwa unaenda wewe kama wewe.
Dar Modern haikuwa na walimu. Ile isipokuwa kwamba ni vichwa vyetu wenyewe tu. Cha kuondoka pale labda kikubwa ilikuwa chanzo cha Jacobe.
Cha Jacobe ndio kilichokufanya uondoke pale. Ndio sababu ya msingi iliyofanya uondoke Dar Modern.
Wala unajua katika maisha msanii ukikubali kutengenezewa kila siku ndio utakuwa uko hapo hapo, utakuja kunyanyasika. Kwa sababu si unatengenezewa, unapikiwa wewe ule. Sawa? Lakini sisi alikujaga Babu Ayubu. Babu Ayubu sema kweli sio mwimbaji. Babu Ayubu alipokuja pale alikuja na maneno, yule ni kama mtu wa ngonjera vile, sinafikiri unafahamu. Lakini katika unajua kwenye wengi pana mengi.
Pana mengi.
Masiala tu. Babu, kwa nini hizo sauti hizo za Bikidude nini na Matona tu tusifanye nyimbo? Ukapata shairi kweli. Muda ule ule tukajiongeza, nilikuwa mimi na mgeni Kisoda, sawa, na Kisolo. Tukaingia ndani. Lakini tumeingia kiwizi kutokana na bosi mwenyewe, sawa? Naye ndo wale wale hapendi ile kwamba ufanye kazi sehemu nyingine, ni kitu kingine zaidi ya kazi yake. Sasa ile mara nyingi wasanii tunafanyaje? Tuna drop. Sisi tumejaribu kujiongeza kusema tunaweza au tutoweza. Tukafanya kile kitu, ndio unaona kama hiyo cha Jacobe. Sawa. Kwa hiyo tumefanya na kazi kweli imekubalika, watu wameielewa. Unaona, wengine wakutufananisha tofauti, kama mgeni watu wakamfananisha na LJ, wakasema sio mgeni Kisoda. Kipindi kwa mgeni Kisoda anaitwa mgeni. Bado jina halijafanya halijakaa sawa.
Halijakaa sawa.
Kweli tumefanya kazi huku na huku, tukasema twendeni tukafanye nini? Tukafanye video. Ndio hiyo nakwambia location nikapelekwa beach.
Ukapelekwa bichi kwa mara ya kwanza.
Sawa, kwa mara ya kwanza. Sasa ndio kufanya location, tunarudi boss tena tuma message oya kazi basi. Umeona? Na ukiangalia kwamba mwanamuziki sio mwanamuziki, natakiwa tujipime akili. Kwanza ujipime mwenyewe, naweza au la. Umeona? Sasa tumejaribu, tumeona kweli tunaweza kufanya kazi Afrika tofauti, na kweli kazi iliyotoka kama ukiangalia, sikiliza nyimbo za nani za Diamond na ile nani cha Jacob, hebu angalia quality wake.
Tofauti. Kuna tofauti.
Umeelewa? Kwa hiyo kama ukijua kichwa kikiwa kimoja, basi na melody itakuwa hii, na mara nyingi mnapokusanyika mkishirikiana kitu kitakuwa kipo kizuri zaidi.
Moja.
Unaona? Sababu kazi ya mwisho pale tulioifanya sisi nakumbuka ilikuwa Matawi ya Juu, ile aloimba Malavidavi ile. Sawa, eh? Ndio hizo ndo kazi za mwisho. Na nyingine zile Mama Salima Kikwete, sijui kama unazipata pata zile zote. Ndio kazi nilizoziacha mimi. Kwa hiyo pale na mimi sikuwa naiana kutoka nishajiona najua.
Ehe, baada ya kukwambia ondoka.
Mimi nilivyotuma message sikujibu na tena sikutaka tena kuuliza.
Wala
Aka
hakuna, yani hakuna cha kwako ambacho ulikiacha pale kwa maana labda ya malipo ama nini.
mimi sikupewa tu hela yangu albamu, sikulipwa mpaka leo, mpaka nilituma tu message, vipi hela albamu?
Na hujauliza mpaka leo.
Ushaelewa? Ila mimi nilikuwa nimejaribu kumwachia Mungu, sababu nimefanya kazi kwamba kwa kumeza kichwa changu sawa na kufikiria kwa nia, lakini ninapofanyia kazi wewe sijui mwenyewe nafsi mwako unanifikiria vipi, ila mimi nakunjua sawa kweli. Lakini ningekuwa nimefanya kitu ambacho kiko tofauti, sidhani kama mpaka sasa hivi mimi ningefikia hatua kusimama.
Ulifikaje Jahazi?
Jahazi, jinsi ya kufika Jahazi, nakumbuka nilipigiwa simu, alinipigia simu mgeni.
Mm.
Bwana, njoo Jahazi. Sawa.
Wakati huo ushachoma sana mahindi ama?
Hapo mimi niko Damodeni hapo.
Si ndio hiyo ya message hiyo tayari mshaondoka?
Ya mesa ya.
Kwa hiyo ushachoma sana mahindi wakati huo.
Hapana.
Hujachoma mahindi.
Nilikuwa napiga issue zangu kama kawaida.
Aha.
Unaona? Ilikuwa siku ya mangapi? Kitu kama Jumatatu hivi. Njoo mazoezini, kulikuwa kuna program, sio walikuwa wanatengeneza albamu. Kitu kama hicho. Njoo mazoezini bwana, unaitwa huku njoo kweli.
Mm.
Mimi nimefika mpaka Jahazi. Nilipofika pale watu hawakufika mazoezini.
Mm.
Nikamkuta mshikaji fundi mitambo na hisi yule. Alikuwa fundi mitambo. Mshikaji kufika pale, vipi shwari bwana, nimekuja mazoezini. Jamaa jinsi alivyonijibu akaniambia bwana, hamna mazoezi. Akati mimi nimepigiwa simu.
Nije.
Umeelewa Kiswahili? Kweli mimi nikasina jinsi tena nikafanyaje? Nikawa nageuka tena mdogo mdogo. Nikanyanyua simu, niko njiani nampigia nani?
Mgeni.
Mgeni. Ah, bwana mbona nimeambiwa hakuna mazoezi? Ah, wewe njoo achana naye huyo. Sio mkuta mtu hapo, wewe achana naye. Wewe njoo, mimi niko njiani nakuja, au mcheki mzee kweli. Hebu nikampigia simu mzee. Halo, asalamu alaykum, alaykum salam, nani fulani, nikamtambulisha. Akasema ah, sawa, kwa sababu taarifa alikuwa anazo. Kweli na mzee amekuja pale ndo nikafanywa interview. Interview nayoifanya siku ile ile sio Jumatatu. Unaona siku ile basi kwenye siku ambazo za Jumatano, Jumatano, Jumanne.
Mm.
Basi nimefanya interview yangu kweli. Unajua tena ukikutana na watu kama wale pale kidogo moyo kidogo nao unaenda mbio.
Ukapita. Wajusi anakupa chombo tu.
Kidogo nilikuwa nipo kwenye hofu hofu, lakini mwenyewe alikuwa ndiye mtu anayejua anaelewa kabisa kwamba huyu kwa sababu ya hofu tu hapa.
Eh. Mm.
Umeelewa? Kweli nikapewa fomu, nikaambiwa kesho leni jioni utawasiliana na dereva upitiwe uende kazini kwa siku hiyo hiyo.
Kwa hiyo ndo ukawa hapo umeanzia safari yako kufika Jahazi.
Wala baada ya hapo tena tulikuwa na mipango yetu tena pale, unaishi vipi, unaishi wapi, nini nini.
Una tofauti ya maisha ya sanaa ambayo unaifanya kwa bendi ambazo umepitia? Yanazungumzia Super Shine, Da Modern na Jahazi, yani kuna tofauti?
Utofauti kimaisha.
Mm.
Utofauti upo. Utofauti ni upo. Utofauti unakuja kutokana na wewe mwenyewe ujue.
Mm.
Na jinsi yaani unavyojiwekea mwamini ishi vipi.
Mm.
Ukitaka kuishi kifalme inawezekana. Unaishi mwenye kifalme.
Ukaishi kikao. Mm.
Ukisema mimi nataka niishi kama unavyoishi mimi, kama mimi binafsi. Mimi hata mtani kwangu. Sawa, ukiambia bwana yule pale ndo Musa, unaweza ukanika.
Mm.
Unaweza utaka ukanikimbia. Sababu tokea zamani niko hivyo.
Mm.
Umeelewa? Mpaka amefika hatua watu tu wananiambia wewe ujaribu kuchange hivi na hivi na hivi, lakini mimi siwezi kwa sababu ndo nipo hivyo.
Mm. Upoje?
Yani mimi naishi siishi kistar. Unajua kuna maisha yanayosema Instagram.
Mm.
Sawa?
Mm.
Mtu sijai kumuona mimi mtu Instagram akajipiga picha eti kavaa ndala kushoto na kulia wanakula ugali na bamia pale nini. Sijai kumuona mimi mtu nimeingia mimi naona yani, lakini mtu ukimwangalia jinsi Instagram na nini ni vitu viwili tofauti.
Hamna, yani zote za matawi. Ni vitu viwili tofauti.
Sasa maisha yale yana cost.
Kwa hiyo nataka kutuambia wewe nyumbani kwako, nyumbani kwenu wewe wakati mwingine unafagia.
Mimi nakwambiaje, mimi binafsi kwanza naamka asubuhi nafagia.
Ehe. Mpaka nje.
Nakwambia nafagia mimi, muda mwingine hata zamu ikiwa sina zamu naambia mimi nipangie zamu. Sasa hivi kwanza na mtindo nimeweka zamu.
Mhm.
Sawa eh? Napiga deki unavyoniona.
Mhm.
Mimi sina maisha yale yani.
Unafagia.
Napigia juzi mwenyewe nimepiga deki.
Safi sana.
Umeelewa Kiswahili? Yaani niko hivyo.
Okay. Kweli nimeamini kwamba hauishi maisha ya Instagram.
Yaani unavyoniona ndo niko hivi, kwa mtu kama atanichukulia bwana jamaa analinga, yani naishi hivyo.
Tunaweza tukawa tunafanana, unajua. So, usikatae, tunaweza tukawa tunafanana.
Hamna. Unajua wapo wenzangu, je, naongea hivyo ndio unajua utanichokonyoa sana, afu nitakuja siku kuja mtu akija nikitoka hapa.
Ah.
Umeelewa? Sababu kuna maisha inatakiwa hata kama utakuja kupata, unapata au vipi?
Eh.
Basi usiweke vile kama kila mtu ajue kama yale sio maisha.
Okay.
Ushanifahamu?
Kwa hiyo utakuwa uishi maisha kama ambayo tunaishi sisi.
Kama unajimudu.
Yaani umepita barabarani hivi kituoni umekuta mahindi ya kuchoma, una hamu, unasimama.
Mimi niko mimi nakula miguu ya kuku kwangu kwamba mimi ndiye kadangu je utumbo sikuficha.
Ehe.
Usicheke serious.
Sawa, nakuelewa.
Mimi ngamngamu. Hiyo unajua napenda pata vidogo vidogo.
Vitu vidogo vidogo.
Mimi siwezi ndo niko hivyo.
Kwa miguu ya kuku, tumbo nini fresh, yani twende kazi. Haina noma. Kabla sijaiweka dhamira yangu iliyonifanya mimi nikuite kupitia Shamsham za Pwani nikuchunge hapa, hebu niambie na wewe mkono wako umetoa nini?
Sawa.
Kwa sababu wewe umepitia kwenye mikono ya watu, umejifunza mpaka umefika hapo ulipofika. Wewe mkono wako umetoa nini?
Sikubahatika kufanya kumfundisha mtu kusema labda nimemkuta Bunjoka hapa A B C D.
Mm.
Sawa?
Mm.
Hapana. Ila wapo ambao walikuwa wamehitaji msaada ambao tunamkuta ana mwelekeo lakini umeelewa, kama mgeni.
Ndio. Mm.
Sawa, eh?
Mhm.
Kuna mtu anaitwa Ibrahim Kamongo yuko Mashauzi huko, sijui sasa hivi sijui yuko wapi, nisielewi.
Mhm. Mm.
Umeelewa eh?
Sasa bwana, nia na madhumuni ya kukuita katika chungio ni kwa sababu nimepata taarifa kwamba na wewe unaimba. Natamani kufahamu kwa nini umeimba, au ndo kama vile ambavyo waliona mpiga kinanda anaimba Mzee Yusuf, basi Thabiti naye akasema na mimi naimba, Alije naye akasema naimba, sijui nani naye akasema naimba. Na wewe umefuata njia hizo hizo, ama tangu zamani ulikuwa unahisi tu kuna siku moja utakuja kuimba?
Mimi tokea zamani ujue napenda mziki.
Mm.
Umeelewa eh?
Mhm.
Na sifanyi kitu kwa sababu fulani kafanya.
Mm.
Naenda nafanya hatua baada ya hatua. Sawa eh?
Ndio.
Kisa cha kujaribu kuimba, kwanza nilishawahi kutengenezaga shairi muda mrefu na nikampa mzee.
Mhm. Mhm. Na akalifanyia kazi.
Nikamwambia baba, hebu nijaribu kunitilia melody au nijaribu kunifanyaje? Kunikosoa.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Akaniambia basi ngoja tukifanya tukirudi, akalichukua ile shairi akawa nalo. Sasa tena mimi nilikuwa mtu mmoja ambaye nilipo kama punda mpaka nipigwe au mpaka mtu ananisukuma sukuma. Basi na mimi tena ndo nikafanyaje?
Mm. Uendi mwenyewe.
Basi na mimi tena toka vile tuvorudi tena mimi nimeabwaga ya mambo tena nimeachana nayo.
Umeachana naye.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo pale nyumbani pale kuna studio pale Mlati ya mtu mmoja aitwa Toshi.
Mhm.
Unaona? Yule ambaye Musa, kwani huwezi kufanya kazi ukaimba?
Mm.
Yeye ndo ajabu kuniga hiyo idea hiyo.
Mm.
Nikamwambia kwa nini unasema hivyo bosi wangu? Hebu tufanye hiki kitu kwanza.
Mhm.
Kuwa serious.
Mhm.
Sawa. Kweli mara ya kwanza mimi nilikuwa nimefanya chorus. Sawa, afu mwisho wa siku mimi nikawa umeelewa yaani nilikuwa kichwa changu kilikuwa kinakiwaza vitu vingine na unajua muziki unataka utulie.
Mhm. Mhm. Umeingia mitini tena kama kawaida yako. Mm.
Usimwaze mama mtoto wala nini. Unapotaka kufanya jambo wafanya jambo.
Mhm.
Umeelewa? Basi akanipigia simu nikatoka kama mwezi. Umeelewa?
Mm.
Katika mwezi pale nimekaa akanipigia simu nikaenda. Nikamwambia bwana safari mimi sasa nipo serious.
Nataka nifanye kazi.
Basi chukua pale vinanda pale nimeanza kutengeneza biti ya live.
Mhm.
So kama wale wanavyochola chola live. Nikapiga piga pale ikatoka kitu mduara hupo kwenye mduara, taarabu ipo kwenye taarabu.
Mm.
Sawa, ndio tukaanza kuja maneno.
Mhm.
Ikabidi nikamwendea wa nani Rahma Machupa.
Mm.
Rahma, bwana kuna hivi kuna hivi kuna hivi na hivi. Au akanitikia kweli kweli, nikamuita. Kaja pale studio. Mara nyingi mimi jue kazi zangu hizi ninazozifanya siandiki.
Mm. Unatoka kichwani moja kwa moja.
Yaani napenda kutengeneza muziki kwanza.
Mhm.
Sawa, ili kujua kitachofuata kitu gani. Umeelewa? Afu ndio kitapokuja pale automatic pale ndo nafanyaje? Hapo hapo kwa hapo na wanafanya. Basi alipokuja pale Machupa tukamwangalia Machupa na nini kifua, yani kachanika sana.
Pumzi yake ikoje? Mm.
Yaani sauti yake ni kali sana. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo ikawa na usumbufu kidogo katika nini? Kumtengenezea vile vitu, afu ana jaziba.
Mm.
Sababu nyimbo yenyewe nayo kidogo unaweza ukasema mwimbie mpangaji mwenzio.
Ujipange.
Kidogo kidogo nikawa na hofu hofu.
Mhm.
Basi huku na huku Machupa kweli akaikontrol kaimove.
Mm.
Sasa upande mwingine kwa sababu yeye mzoefu kajaribu na mimi kidogo kunipa. Kwa hiyo alivyoingiza yeye sasa. Sawa, na mimi nikapata akili kwa ngoja nifumue vile.
Mm.
Sawa, nifanye na mimi sasa ule serious unaotakiwa.
Mm.
Kutokana nipo na fundi.
Mhm.
Sema na Kiswahili. Kweli kitu kimekamilika. Napofika katika chorus kuna mtu mmoja anaitwa Pupa Mao. Sawa, nikamuita nikamwambia kaka, hebu naomba unisimamie hili swala.
Mm.
Mimi nijitoe kwa sababu huko nilipokuja kwanza ndo naanza.
Mm.
Sawa, mimi naanguka
Yes, sir.
hebu nisimamie hili swala. Nikamkabidhi kweli, akaandika, akanirekebisha, akafuta ile chorus, akaweka chorus nyingine.
Akaweka nyingine. Kwa ni wazo tu lilikuja na ndio wimbo wako wa kwanza kuimba.
Ya kwanza.
Kwa hiyo nataka kutuambia tukija Jahazi huo wimbo tutaukuta? Ina maana umeimbia Jahazi ama?
Ile ni single. Sawa, nipo tofauti na Jahazi. Na sijamwambia kiongozi yote kwamba bwana
Mm.
mimi narekodi, ila baadhi ya wasanii na wenyewe wanazisikia kwa sababu inapigwa media.
Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Inapigwa media.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo ni bado kusema hivi mimi nitaimba itakuwa inaimbwa Jahazi, nitaongopa. Sababu mwenyewe nipo at least nataka ikipatikana album ndo kama hivi nipo katika mchakato, sababu nina shughuli, ikipita shughuli yangu nipo kwenye mchakato wa nini na video.
Musa, sasa hebu tuambie tutarajie nini sasa kutoka kwako? Unaondoka sasa huko katika kupiga bass guitar unaingia moja kwa moja katika uimbaji ama inakuwaje hapo?
Hapana, mimi watarajie tu vitu sitoweza kukosea.
Mm.
Sawa eh?
Mhm.
Ila kusema eti nitaacha kupiga gita si kweli. Sijui, kwa sababu huwezi kujua nikilala ninavyolala nitakavyolala leo kesho nitamka vipi au vipi, ila kwamba vyote vyote mimi nitafanya.
Mm. Mm. Mhm.
Sawa.
Yep, tuna taarifa za bosi wenu, muasisi, mmiliki za Mfalme Mzee Yusuf kuachana na muziki wa taarabu. Itakuwa ni mapema sana kukuuliza hilo swali, lakini nataka nijue tu kwa waliobaki wanaichukuliaje hiyo ya kwako ya kuamua kuanza kufanya shughuli zako mwenyewe pamoja na kwamba uko Jahazi.
Katika wingi wa watu kila mtu na roho yake.
Mm, mm,
Sawa. Kuna mwingine atafurahi, kuna mwingine atamaindi.
mm. Ndio.
Sawa, japo hawezi kukwambia. Na mara nyingi ukifanya kitu inatakiwa kwanza wewe mwenyewe binafsi kwanza ukubali na ukubali wewe, lakini ukitaka kubali mtu itakuwa mtihani, hata kwenye kuvaa utakuwa utovaa.
Mm.
Sawa, sababu kila nguo utakayonunua mtu atakwambia hiyo mbaya, utarudisha.
Utarudisha?
Utanunua nguo nyingine atakwambia hiyo mbaya. Sasa utavaa nguo gani?
Huna.
Mwisho wa siku utakuja kuvaa nguo ambayo wewe usioipenda.
Kwa hiyo unaona kama kuna wanaokubali, kuna wasiokubali na haikusumbui.
Maisha yako hivi. Mimi mwezi ni hata siku moja.
Changamoto gani unakutana nazo wewe katika kazi zenu hizi?
Kama zipi yani za kufanya kazi gani?
Labda wenzio wakiimba wanatunzwa, nyie wapigaji hamtunzwi. Zote zote changamoto. Eh?
Hamna. Unajua nini? Kutunza ni kitu cha kawaida.
Eh.
Na sio kila anayekuja pale labda kujua mtu anafuata mwimbaji.
Eh. Ah, mwingine afuata mpigaji.
Umeelewa?
Na ndio maana anakufuata pale kwenye gitaa la bass pale unafanya vitu vyako naye anafanya vyake pale.
Nimesoma Yaani sasa yule ndo mpishi. Unajua tunashindwa kuelewa kutokana na kwanza kifupi mziki sisi wa Tanzania sio mziki wetu.
Mm.
Yaani sio kipaji sisi mazangu ngoma mangoma.
Mm.
Umeelewa eh? Tunakuja tu ndio maana kuja sasa hivi muziki tunayokwenda nao sasa hivi muziki wa biashara.
Kwa hiyo nataka kutuambia nyie ndo wapishi lakini thamani hamna.
Lakini kwa mtu mwelewa anakaa kwa akikaa akija hivi.
Ah.
Sawa eh? Anasema hapa hii safu ya nyuma ndo yani ndo bendi.
Mm.
Na ukitaka kuamini kitu kama hiki hapo, sawa, mtafute mwimbaji yoyote afanye performance na CD.
Mm.
Utajua tatizo liko wapi, kasoro udhaifu uko wapi.
Udhaifu wake uko wapi? Wimbo gani ambao umeutendea haki? Yaani ukilala ukiamka hivi upo nao, yani hutausahau. Nyingine zote zitakuja lakini unajua huu hatari.
Nyimbo ambayo siwezi kuisahau kwanza ni Cha Jacobi.
Mm. Mhm.
Cha Jacobi kwamba siwezi kuisahau kwa sababu ni nyimbo yangu ya kwanza kusema sasa tunakaa kitako bila kusimamiwa na mtu, yani kufanya kazi na mpaka watu kuelewa, yani kuanzia mziki mpaka ile melody, sawa eh?
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu hata mwimbaji mwenyewe ilikuwa sio mwimbaji wa muziki ule, tulikuwa tunamweka tu level, ingia hapa fanya hivi.
Mm.
Ni sisi wenyewe tulikuwa tunajaribu kufanya kile kitu, tulikuwa watu watatu.
Mm. Mm.
Kwa kila mtu alikuwa amefanyaje, ameumeza kichwa chake, so wewe fanya hiki hapo, ujaribu kufanya hivi. Ni kila mtu alikuwa anatumia kichwa chake katika section yake.
Mhm. Katika tasnia ya muziki wa taarab, nani unamkubali zaidi ambaye wewe kwako ni kioo?
Mimi bwana wote kusema kweli mimi yani.
Yaani hilo swali kila unayemuuliza kwambia wote haiwezekani. Yaani lazima kuna mtu na umemtazama, yani huyu
Unajua sio kila mtu ajibu, watu wanashindwa kuelewa.
unataka kuwa kama nani katika upigaji wa hilo bass guitar?
Sasa yale mimi yale mtu kuniambia unataka kama nani ndio kitu ambacho kuna kikwepaga mimi. Mimi nataka mimi mtu anifanishe wala.
Unataka kumzidi nani? Ehe.
Mimi nimzidi base list yule alikuwa Gamsondo anaitwa nani?
Umeona sasa maneno eh?
Umeelewa?
Umeona sasa yaani umekuja mle mle unataka kumzidi nani umesema?
Yule Manyilo.
Eh.
Sawa, kwa sababu ni mtu ambaye tokea niko mtoto.
Eh.
Mimi babangu anaweza kashacheza sana ile muziki. Umeelewa? Sifa zake zilikuwa nazipata. Sema
Kwa hiyo unataka umzidi yeye. Nimefurahi, lakini nataka kujua katika maisha kuna kitu gani ambacho kimewahi kukufurahisha yani hutakisahau?
kitu ambacho kilichonifurahisha na siwezi kusahau ni siku ambayo nakabidhiwa hati yangu ya kiwanja.
Mm.
Sababu sikutegemea kwamba na mimi ipo siku nitafanyaje, nitakuwa na mawazo ya kujenga
Okay.
kwa kazi hii.
Alikukabidhi nani?
Yaani ni mtu ambaye alikuwa anauzia, sawa, ila pesa ambayo nilikuwa najaribu kulipa ilikuwa natoa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Sasa na kazi zenyewe za muziki si unajua, alafu kuna watu nyuma yangu mimi kwamba walishanitamkia kwamba hutoki.
Ufiki popote.
Umenielewa Kiswahili? Kwa hiyo Mungu ameninyoshea kidogo, namshukuru Mungu. Na mimi nipo kozi ya 4.
Kwa ushaanza kujenga. Oh. Basi sawa, na sisi tukipata kidogo kidogo tutaleta tofali hapo kidogo.
Namshukuru Mungu. Kwa hiyo iko kitu yani kwamba yani siwezi kusahau kutokana kwanza wale watu nawakumbuka. Nafikiri hata hivyo wakiniona nasema jamaa huyu ana jazba angetupiga hata ngumi.
Kwa jinsi ambavyo unamwambia.
Kwa sababu wao waliniweka wataka kunikatisha tamaa kabisa.
Kumbe kuna lipa tu kwenye muziki.
Umeelewa? Kwa mvumilivu ujiwe. Ukijua unapata.
Basi sawa, la roho nilipo lisubiri. Mtazamaji wa ITV ambaye unatazama sasa hivi, naamini kwa namna moja ama nyingine chungio litakuwa limekufurahisha sana, kwa sababu kuna vitu umevifahamu kutoka kwa Musa Bez. Huyu kijana yuko katika tasnia ya muziki wa taarab, anapiga gitaa la bass na amepita katika baadhi ya bendi na kuna nyimbo ambazo pia amezifanya vizuri katika upigaji wake. Lakini umeyasikia mengi kwamba na yeye sasa hivi ameamua kuimba, na si tu kama amejaribu, lakini tutegemee mengi mazuri ambayo tutayapata kutoka kwake. Nitakuwa sina fadhila kama sitawashukuru Masai Club kwa kunipa fursa nzuri ya kuweza kulitendea haki chungio. Kwa hivyo ukihitaji na wewe kupata mapumziko yako mazuri, basi unaweza ukawatembelea Masai Club ambayo iko Kinondoni maeneo ya Meridian. Lakini nisimsahau pia, nisiache kumshukuru Bibie Latifa pale Latifa Beauty Saloon ambao wako maeneo ya Mwananyamala. Wao ndio wamenifanya mimi nimekuwa hivi kwa siku ya leo. Kwa hivyo ukijisikia unataka kutoka, unakajishughuli fulani hivi kadogo amazing, unataka kuwa kama Hawa binti Hassan, basi watembelee Latifa Boutique Saloon pale Mwananyamala kwa Kopa. Kwa hivyo Shamsham za Pwani bado zipo na wewe na utaendelea kupata mambo mazuri sana. Lakini kama ilivyo kawaida, tukilimaliza chungio tu basi tunampa fursa kijana aweze kutoa la rohoni, ila sio vibaya pia tukaisikia sauti yake kwamba kaimba nini, huo wimbo wa aina gani, singeli, zuku, rumba, taarabu, ama yote tutajua kutoka kwake.
Unishtui, unisumbui, timu yako naiua. Chechelumba, mabedui, Simba na kupandishia. Nakosala nini pesa mbongo nakosuka wapi? Nimeamini mwenye utu asaminiki. Nakosala nini pesa mbongo nakosuka wapi? Nimeamini mwenye utu asaminiki. Chungu na kivunja wazi bila kuvaa kaniki. Nasimama kindindindi, sitelezi sianguki. Chungu na kivunja wazi bila kuvaa kaniki. Nasimama kindindindi, sitelezi sianguki. Kama ni maneno nimeyazoea.
Likesha chungio, mtazamaji, kinachofuata ni lile ambalo limekuwa likimtikisa katika nafsi yake, ambalo tunazungumzia la rohoni. Lakini siku hizi kidogo nimeongeza kitu, kwa sababu kwa nini kila siku mtu alie? Kwa nini kila siku mtu aseme lililomuumiza? Tuwape nafasi wakati mwingine pia waseme na yale ambayo yamekuwa yakiwafurahisha. Umesikia lililomfurahisha, lakini pia la rohoni analo, lisikilize, litazame hapa hapa kupitia Shamsham za Pwani, kupitia la rohoni, alafu mwisho wa siku tukaagane.
Laloni mimi sina kusema ukweli.
What? Hey. What?
Hamna kitu kinachoniuma kama mtu kufuatilia maisha yangu. Mimi kuna mtu ambaye ananiingilia sana katika maisha yangu. Kwanza anajifanya yani mimi ananijua vizuri. Yaani anajifanya anijua mimi kiundani kuanzia maisha yangu, yani kifupi yani kama ambaye mtu amenivesha zile wanahitaji zile kwa mtoto. Nini nepi sijui Umeelewa? Sasa kumbe anijui, tumekuja kujuana kimjini mjini. Sawa. Sasa anatoka anaenda kwa mtu wangu mimi. Sawa? Anatengeneza chuki, yani at least nionekane mimi fukara, afu nionekane mimi muuni, sawa? Afu nionekane mimi kwamba sina maana. Kwa Kwa mimi ananitengeneza mimi kama mimi, na mimi huwa nakunjuka sababu namchukulia mtu wangu wa karibu. Kumbe yeye mwenzangu anafanyaje? Ananizunguruka. Vipi yule? Yeye anaenda kulala chini ujue. Akati mtu kwangu mimi hajawahi kufika. Hata siku moja hajawahi kufanyaje? Hajawahi kufika kwangu. Anajuaje mimi nimelala chini? Nitakachopewa mimi sawa, unajua katika mapenzi kupeana hivyo. Umeelewa? Sio mimi kila siku tu ninafanya kazi kwa sababu mimi mtu wangu namhudumia, unaelewa Kiswahili? Mimi mtu wangu namhudumia. Anahitaji, mwanamke anahitaji mahitaji. Siku nyingine atataka kiatu, siku nyingine atataka kanda mbili, kesho kutwa atataka sijui mna mambo yenu wanawake. Mimi kama mwanaume lazima nifanyaje? Nijitoe kimasomaso. Sasa kuna siku nyingine mtoto wa kike anahitaji kufanya surprise, labda atakuletea labda, unaona? Yeye kinamuumiza kitu kama hicho, na anajiuliza anajuaje? Umeelewa? Na nikimuuliza mtu wangu kwamba vipi huyu mtu anajuaje, yeye mwenyewe anashindwa kuelewa kwamba huyu mtu kajuaje. Na kinamuumiza, anajiuliza kwamba kinamuumiza yani kinamna gani? Umeona? Afu nikiwa naye yeye mimi ananichekea fresh nini, afu kumbe yeye ananizunguruka sana, ananiumiza. Umeelewa? Sasa mimi sipendi kile pale kitu. Kingine nikataka nikawa naye kwenye ushauri, nataka kufanya jambo la heri. Naona nikapeana ushauri. Ushauri ambao ananipa yeye tena ananihimiza. Ananihimiza mpaka muda mwingine na kwa hatua nafanya jazba. Nafanya mimi jazba. Sasa nikifanya mimi jazba mimi nagombana na yule mtu wangu. Kwa mazingira ambayo natengenezwa mimi kule, wale upande huko wangu mimi wanione mimi mbaya. Yaani sio mtu muuni, yani kifupi yeye anaonekana mimi muuni, lakini kiukweli mimi mtu mmoja mstaarabu sana. Umeelewa? Ila isipokuwa kwamba huyu ndugu yangu tena mtu wangu wa karibu kweli, ila anachonifanyia kwamba mimi mind. Kingine kwamba nasikitika kwa kuondokewa kwanza na watu wawili. Nimeondokewa na baba, nimeondokewa na mke kwa wakati mmoja, kwa wiki moja. Nimeondokewa na mke wangu, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nimezika Jumatatu. Mpaka Jumapili anaondoka baba, nazika Jumatatu. Ili jambo kidogo nahisi katika miezi hii mitatu mitatu naona nilijiona kidogo na mimi ndio binadamu, hata nyama kidogo na nazifanya zimekuja, lakini ni kitu ambacho kimejaribu kunikosti na kurudi nyuma. Umeona? Mke nilioa nilimkuta na mtoto mkubwa tu mwenye umri wa miaka 12. Sawa. Mtoto yule anasoma Masaka. Sawa. Sasa kipindi kile, hicho kipindi ambacho nilikuwa na mke wangu, kusema kweli tulikuwa tunajaribu kusaidiana. Sina anachokipata kile, tunajaribu kufanya jinsi ya kumsomesha mtoto, sababu mama yeye ndio alikuwa ndo baba. Unaona? Yeye mama huyo huyo ndo mama. Mama huyo huyo ndo mama wa familia. Kwa hiyo mwenyewe kifupi alikuwa ni mmoja, ni shujaa. Kwa hiyo inanisikitisha kwamba sina, lakini ni yangu, kama ningekuwa niko vizuri zaidi nilikuwa ni yangu na madhumuni yule mtoto. Kwa sababu mpaka sasa hivi sikufichi, siwezi kumuongopea Mwenyezi Mungu, kwa sababu nitakuwa nakaa nitaukongopeni nyinyi, lakini nafsi nafanyaje? Inanisuta. Bado sijakuwa na msaada wowote kwa yule mtoto. Nilitokea baada ya msiba ulivyoisha, nilikuwa naenda nao sawa na yule mtoto kumpatia mahitaji. Lakini hapa katikati na mimi mwenyewe baada ya kupatia upande wa pili tena alipoondoka na baba tena kwa na nguzo nyingine imefanyaje? Imeniegemea. Kwa kidogo nikawa naomba radhi kwa mwanangu, na mtu wa kumwomba radhi ni mtoto, kwamba niko naye pamoja, asione la baba akanitupa. Hapana, muda wote naye kama kuna matatizo mengine basi aje anicheki tu kwenye simu, tunaendelea kama ninavyojaribu kumpigia mimi muda mwingine, vipi unaendeleaje, unaendeleaje, basi asichoke, sijamtenga. Kama Mungu atajali hapa ikipita ndoa nyingine, basi nitajitahidi kuomba kama kuwa naye karibu zaidi. Hilo kwa sababu naye nisimweke kiunyonge, asije akaona da baba alikuwa ananipenda kwa sababu mama yupo, kwa sababu binadamu sisi, mimi mwenyewe sijakamilika.
Mi wahiana sina, napopata nafasi ya kukupatia muziki mzuri basi nakupatia muziki mzuri. Lakini ndani ya huo muziki mzuri ambao mimi nakupatia, nakupa na funzo pia ndani yake katika huo muziki, na naamini kabisa kwa namna moja ama nyingine wewe umefurahi, yule amefurahi.
Kama ukupata bahati ya wewe leo kuwa hapa katika Shamsham za Pwani, wala usiumie wala usikonde, kwa sababu nafasi bado ipo, muda bado upo. Tara huwezi jua marudio yake yakaja kukufikia hapo ulipo, basi ukatazama nawe ukapata raha. Wewe ni mmoja mtazamaji kati ya watu ambao wanaweza kuzifanikisha Shamsham za Pwani zikafika hapa zilipofika kwa siku ya leo. Hivyo sina budi kukuambia asante, sina budi kukushukuru tena kwa heshima zangu zote. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba mwisho wa leo ndio mwanzo wa kipindi kinachofuata. Umeyatazama yote ambayo yamehusika katika Shamsham za Pwani, umepata burudani nzuri ya muziki, umepata kulitazama chungio, umeona kilichomfurahisha, lakini wakati huo pia umeweza kuliona lile ambalo limekuwa likimtikisa katika mtima wake. Kuna nini tena ambacho mimi nimebakiza kwa ajili yako? Tuombeane heri tu, tuombeane dua tuweze kufika salama Jumamosi ijayo, nikupe vitu vizuri. Lakini marudio ni Jumatatu saa 5 usiku hapa hapa ITV. Ukikosa hapo njoo Jumatano saa 4 asubuhi, basi pia utazipata hizi raha za Shamsham za Pwani. Mimi naitwa Hawa Hassan Double H, mwenye zangu na ari, mtoto wa Spilati. Nitakuwa mwizi wa fadhila kama sitamshukuru Latifa Boutique Classic ambayo inapatikana pale Mwananyamala kwa Kopa. Latifa Beauty Salon ambayo inapatikana pale Mwananyamala kwa Kopa, wao ndio wameweza kunifanya mimi nionekane hivi ambavyo unaniona, nijiamini kama ambavyo unaona najiamini. Unahitaji kuwa kama mie? Basi watembelee. Kutakia siku njema, utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Nikikwambia alamsik, nitakuwa sijakosea.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.